Alivyopewa na baba yake, ile nyota ya asubuhi. Twende tukasome kitabu cha Isaya, Isaya 14, Isaya 14, 11 mpaka 15. Maandiko yanasema, furaha yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka toka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa! Wewe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Huyu ni mfalme wa Babeli, alikuwa anaambiwa haya, lakini mpaka aambiwe haya, roho gani ilikuwa imeingia ndani yake? Ni roho ya Lucifer. Na ndiyo maana tunaona andiko linasema ametupwa, jinsi alivyoanguka kutoka juu mbinguni, aliyekuwa nyota ya asubuhi. Anasema hivi, mstari ule wa 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa. Angalia sasa, hii yote ni tabia ya Lucifer. Kwa maana hiyo ilimwangusha mfalme wa Babeli kwa sababu ilimvaa. Lucifer ulimvaa mfalme wa Babeli kabisa. Akaanza kujiinua sasa taifa kubwa, akaanza kujiinua sasa taifa kubwa, akaanza kujifanya yeye ndio zaidi ya Mungu aliye hai. Akasahau ya kwamba ameumbwa wala hakuumba. Akafikiri ya kwamba fahari yote ni yeye amejifanyia, kumbe utukufu aliutoa kwa Mungu. Ndipo Mungu sasa akataka kumwonyesha kitu alichowahi kumfanyia Lucifer kinaweza kurudika kwake, kwa sababu roho iliyokuwa imemvaa ni roho ya Lucifer. Lucifer akatafuta namna nyingine ya kumwendea Mungu kwa kupitia mfalme wa Babeli, na Mungu akamwambia hapo, Mungu akaamua kumwonyesha kwamba sijasahau nilichokutendea zamani, hata sasa naweza kukutendea tena. Ndipo Mungu sasa akaamua kumwonyesha mfalme wa Babeli, lakini ukweli ni kwamba Mungu pale alikuwa hapambani na mfalme wa Babeli, alikuwa anapambana na Lucifer kwa mara nyingine kabisa. Sasa ubaya ulioko ni kwamba maandiko yanasema mabaya hayana budi kutokea, lakini ole wake atakayetumika katika mabaya hayo. Mungu alikuwa anapambana na Lucifer, lakini ole wake mfalme wa Babeli aliyetumika katikati ya yale mabaya. Ni eneo la kujifunza, kwa kuwa tumeshajifunza kupitia kwa Sauli. Unapomwasi Mungu, roho mbaya inakuja kutoka kwa Mungu inakuvaa. Sasa ni jambo la kujifunza. Nyota ya asubuhi, mwana wa asubuhi, nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Maana yake ni kwamba huyu mfalme wa Babeli, wakati mwingine ukiingia, kuna baadhi ya kampuni kabisa wanaijua hii kanuni, japokuwa wakati mwingine wanamwabudu kuzimu, hatuelewi, lakini wameshaijua hii kanuni ya kwamba unapokaa mbele za Mungu kikamilifu, kila saa unakuwa asubuhi, kila saa unakuwa alfajiri. Yaani wakati ule jua linachomoza katika hali ya utulivu, asubuhi katika hali ya utulivu. Mambo yote huanza asubuhi. Jioni, kama ni mfanyabiashara ataelewa, wateja wengi huanza asubuhi, watu huanza asubuhi, kila mtu amejipanga anaenda kufanya nini. Jioni ni muda wa kufunga hesabu. Sasa aliyekuwa anamcha Mungu kikamilifu kila wakati kwake ni alfajiri. Kwa nini? Nuru ya Mungu inakuwa imemfunika. Na ndiyo maana leo ukiona mtu anakuonyesha picha ya shetani, maana kuonyesha jeusi kweli kweli, sio kwamba ni uongo, ni kweli kabisa. Atawezaje kuwa mweupe wakati hawezi kuhimili moto? Hatawezaje kuwa mweupe wakati amepoteza nuru ya Kristo? Amepoteza nuru ya ufalme wa mbinguni. Kilichokuwa kinamfanya kuwa nyota ya alfajiri, Mwana wa asubuhi ni kwa sababu gani? Ni ile uwepo wa Mungu ulikuwa umemzingira usiku na mchana, umemzingira majira yote, umemzingira kila mahali. Maana yake anang'aa pande zote. Yeye naye akafanyika kuwa nuru kama Mungu alivyo nuru. Ndicho kilichomfanya kuwa nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Sasa ukipita kwenye makampuni unasikia hata kama ni usiku wanasalimiana good morning, hata kama ni mchana wanasalimiana good morning. Kwa sababu gani? Wanataka kuenenda na ili andiko kwamba kulingana na biashara yao wanataka kuifanya asubuhi kila wakati kwao ni asubuhi, kila wakati kwao ni muda wa mafanikio. Sasa hili ni jambo la kuelewa hata kwa watakatifu kwamba kila wakati mtu aliye na Kristo kwake ni asubuhi. Ni mti uliopandwa kando ya mto, maana yake hautakaukiwa maji hata wakati mmoja. Sasa leo Ibilisi anafanya vita kwa sababu gani? Hii nafasi tumepiganiwa na Kristo imerudi tena kwetu. Hii neema tumepiganiwa na Kristo imerudi tena kwetu. Na sio tu kupiganiwa, tumepewa na nafasi ya kutengeneza mahusiano na Mungu. Hata kama tutakosea, turudi na kutengeneza mahusiano na Mungu. Tutafute toba na rehema, ndiyo kutengeneza mahusiano na Mungu, kurejesha mahusiano yetu na Mungu. Tusipoteze nafasi tena, maana aliyefutiwa hiyo nafasi ni Lucifer peke yake na wale walioamua kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini sisi wengine tumejaliwa neema ya kutengeneza mahusiano kwa kupitia toba na rehema. Tunahuishwa upya kwa Roho wa Kristo, tunapata nafasi upya kwa Roho wa Kristo, maana Mungu alishaliona tangu enzi za Adamu wa kwanza. Maisha yote watu waliyaishi kwa tabu nyingi, kwa sababu hii neema ya Kristo ilikuwa haijatokea. Na ndo maana kitabu cha Matendo kinasema, kwa sababu nyakati zile za ujinga Mungu alijifanya kwamba hayaoni, lakini leo anatuagiza tukatubu. Na si kutubu tu, ametuagiza tukatubu kwa sababu tutahukumiwa kulingana na neema ya Kristo kutujilia. Lakini nyakati zile za ujinga alijifanya kama hazioni, hayaoni mabaya, hayaoni maovu. Na ndiyo maana tunapaswa kuzaa matunda yapasayo toba kila wakati. Raposhete makosa katia. Yesu alitushindia mauti. Yesu alitushindia mauti, alitushindia laana hizo. Japokuwa shetani kila saa anatafuta udhaifu wa mwanadamu ili autumie ule udhaifu apate namna ya kwenda kumshtaki ya kwamba ametenda dhambi kupitia ule udhaifu, kwa kupitia kuvuta na kudanganya. Lakini yupo Kristo aliyetufilia pale msalabani. Damu yake haikuchoka mpaka mwisho. Damu yake ilifaulu mpaka mwisho. Hata sasa ametupa kutubu mpaka mwisho. Tusisahau kurejea. Lakini maandiko yanasema tutende dhambi kwa sababu neema ipo? La hasha, tusitende dhambi kwa sababu neema ipo, bali tukumbuke ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Na maandiko yanasemaje katika kitabu cha Isaya? Isaya 57, kwamba tusitende dhambi kwa sababu neema ipo. Hapana. Isaya 57 anasema hivi, mstari wa 15, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi. Ambaye jina lake ni mtakatifu asema hivi. Maana yake jina lingine la Mungu ni mtakatifu. Anasema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka. Sasa mbona Babeli alikuwa anajikweza? Nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Kwa maana yake Mungu anaketi na mtu ambaye ana roho iliyotubu na kunyenyekea, kutubu na kunyenyekea, kutubu na kushuka kila wakati, kukumbuka kwamba hatupaswi kutenda dhambi kwa sababu neema ipo, isipokuwa tuwe watu wa toba na kunyenyekea kila wakati, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Maana yake kumbe mtu anaponyenyekea ndipo Mungu anafufua mioyo yao. Lakini pia ndipo Mungu mtu anaponyenyekea ndipo Mungu anafufua roho yake. Na mtu aliyetubu ndipo Mungu anafufua moyo wa mtu. Unaponyenyekea Mungu anaifufua roho yako. Unapotubu Mungu anaufufua moyo wako. Sasa ukitenda dhambi kila mara kwa sababu kuna neema, maana yake utajizoeleza dhambi, na wakati mwingine hautajua kutubu ipasavyo kwa sababu utazoea hata kutubu. Kumbe hatupaswi kutenda dhambi kwa sababu tu kuna neema, bali tunapaswa kutubu na kukumbuka kunyenyekea kila mara. Tuwe na hofu mbele za Mungu, kuitafuta hofu mbele za Mungu. Sasa hapa umeona Mungu anasema nakaa mimi, maana yeye aliye juu. Ukilinganisha na pale Isaya 14:13 mpaka 15, mfalme wa Babeli anasema anaenda kukaa juu kabisa palipoinuka. Maana yake alikuwa anajitukuza, anajifananisha na Mungu, anapanda mpaka juu ya mawingu kabisa. Maana yake alikuwa anajitukuza, anaiga utukufu wa Mungu, anaiba utukufu wa Mungu. Na hiyo moja kwa moja ni tabia ya shetani. Shetani tu alitafuta njia nyingine ya kwenda mbele za Mungu kwa kupitia mfalme wa Babeli, kwa sababu huyo mfalme wa Babeli naye alikuwa amepewa utukufu mkubwa. Kwa maana hiyo, hata leo mtu anapopewa utukufu mkubwa achunge sana, maana kupitia ule utukufu Ibilisi ana tabia ya kufuata watu kama hawa, ili ya kwamba utumie ule utukufu kwenda kuleta uharibifu mbele za Mungu. Lakini Mungu amesema hagawani utukufu na mwanadamu, na ndiyo maana tunapaswa kukumbuka ya kwamba utukufu ni wa Mungu kila wakati. Haijalishi ametuinua kiasi gani, haijalishi ametupa neema kiasi gani, haijalishi ametuinua kiasi gani, ametupa utukufu kiasi gani, lakini tukumbuke ya kwamba utukufu ni wa kwake kila siku. Hakututukuza ili ya kwamba tujitukuze, alitutukuza ili ya kwamba atukuzwe. Na ndiyo maana leo tunapaswa kujua hakutuumba kana kwamba na sisi tuone kwamba tulimuumba Mungu, isipokuwa alituumba tutambue ya kwamba yeye hakuumbwa, ndiye mtawala wa milele. Leo mtu anaona ameshindana na Mungu vya kutosha, amemshindwa, anaenda kutengeneza sanamu, anaabudu mti, anaenda kutengeneza sanamu, anaabudu mti wake. Mungu anasema usiabudu miungu mingine, usiwe na miungu mingine ila yeye peke yake. Tena umpende Bwana Mungu wako peke yake. Ukisoma kitabu kile cha Luka 10:17 mpaka 18, maandiko yanasema, Luka 10:17 na 18. Nataka tu nikuonyeshe kwamba yule nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, alikuwa ni shetani. Maandiko yanasema Luka 10:17 na 18. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sasa angalia, kwa nini shetani alionekana akianguka kama umeme ikiwa yeye hakuwa nyota zamani?
Kwa nini alionekana akianguka kama umeme ikiwa yeye hakuumbwa kwa moto zamani? Kwa nini shetani alionekana akianguka kama umeme ikiwa yeye hakufanyika mwana wa asubuhi? Kwa maana hiyo, kila anapoiba vitu vya wanadamu na kwenda kuvipeleka mbele za Mungu kama tiketi ya kutushtaki, anaiba na utukufu ambao mwanadamu alipewa. Lakini mamlaka aliyotukabidhi Kristo inatosha kumwangusha kutoka juu mbinguni mpaka chini kwa mara nyingine, kwa mara nyingine. Rabokosa katia hiyo mamlaka rikaza katia makorabakosa, hiyo mamlaka aliyotujaza Mungu inatosha kabisa kutupa nguvu ya kumporomosha shetani asiende kutushtaki tena, ashuke na kuanguka kila mara. Hiyo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, uwezo wa kwake wote, wala hakuna kitu kitakachotudhuru tukakapo kanyaga hizo mamlaka kwa uwezo wa jina la Kristo, kwa uwezo wa damu ya Kristo. Anga litakuwa wazi, mbingu zitakuwa wazi, maana adui atakuwa ameanguka na kusambaratika kwa nguvu na utukufu wa Mungu. Yule mshtaki wetu Ibilisi na ile roho ya kwa nini anayotembea nayo usiku na mchana akitushtaki, ili ya kwamba tu tukose kumtukuza Mungu, ili ya kwamba tu tusione thamani ya wokovu, ili ya kwamba tu tusione thamani ya kuumbwa, ni wa kike ni wa kiume, ili ya kwamba tu tusione thamani ya huduma tulizoitiwa, ni wachungaji, ni waalimu, ni wainjilisti, ni manabii, ni mitume, tusielewe thamani ya vile tulivyoitiwa. Ye leo anafanya kugombanisha watumishi wa Mungu, anafanya kuwarudisha nyuma usiku na mchana, ili wajutie maisha ya utumishi wao. Lakini Mungu ameachilia mamlaka hiyo, rapa shakatia. Yesu Kristo peke yake ana uwezo wa kutusaidia, ana uwezo wa kutuvusha, ana uwezo wa kutupigania usiku na mchana, yuko kwa ajili yetu. Karama shakatia. Yesu peke yake anatosha, tena mtoshelevu. Kwa damu yake na kwa jina lake tunaweza tena kurejea kwenye meza yake. Sababu ya tatu, tulikuwa sababu ya pili. Sababu ya tatu, ana wivu na kazi za ufalme wa mbinguni. Sababu ya nne, hapendi matendo ya haki au watu wa haki. Ana wivu na ufalme wa mbinguni, ndio kama tulivyomaliza kusema, ana wivu na ufalme wa mbinguni, hapendi matendo ya haki wala watu wa haki waweze kutawala. Maana wakishatawala watu wa haki, matendo ya haki yakitendeka, maana yake anahisi kabisa ile roho ya kwa nini inafanya kazi, inamuunguza ndani yake, kwamba kwa nini alikuwa na haki alafu amepoteza haki, huyu anajifanya kuwa na haki. Wakati mwingine kuzimu anasema unajifanya kiherehere, unajifanya kiherehere kufungua watu, unajifanya kiherehere kufundisha watu, unajifanya kiherehere kufungua watu, kwa sababu funguo ya kwanza ni fahamu za watu ziwe huru. Watu wanapofundishwa na kufunguka, shetani anasema tunajifanya vierere, lakini ukweli ni kwamba sio sisi, bali Kristo ndio ameitwa kierere. Na kwa kuwa Kristo ameitwa kierere, ataingilia kati na kisha ataenda kufanya yeye, atajitukuza yeye ambaye alishuka mpaka kuzimu. Maandiko yanasema sio kwamba sisi tu kutetemeka, isipokuwa kwa kupitia Kristo hata kuzimu na mashetani na mapepo yote yameanguka, yanasujudu, yanatetemeka mbele yake mfalme wa wafalme. Hivyo Yesu akasema twapata shida kwa sababu hatuyafahamu maandiko, lakini tukiyafahamu maandiko hatutapata shida. Na ndio maana leo Mungu ameachilia neema. Watu wa leo wameelewa maandiko angalau kwa uchache. Huduma kidogo zinakuwa na nguvu, zinaweza kusonga mbele, mateso yanapunguka. Watu wa Mungu leo, watumishi wa leo wanasema wanateseka, wakati Mungu anakuletea watu, Mungu anakuletea chakula, mavazi, viatu, kila kitu, unateseka nini? Watumishi wa kale walitembea peku, wanapeleka Injili, walitembea uchi, Mavazi yamepauka, vazi la kale linaishi miaka 10, mtu hajapata hata vazi la kubadilisha. Watu wanamtazama hata hawaelewi Injili. Leo angalau watu wameelewa Injili. Watu wa Mungu, mnamdhihaki Mungu. Ni bora tukarudi na kumtukuza Mungu, maana ametuhurumia tu, maana ametuhurumia tu. Anapoachilia mtu mmoja akasema kula mtumishi, anapoachilia mtu mmoja akasema mtumishi rusha kipindi hewani, anapoachilia mtu mmoja akasema vaa mtumishi, ni bora hilo, ni la kumpa Mungu tukufu, kwamba amekuinulia, ya kwamba jina lake limesikika, ya kwamba neno lake limesikika kupitia wewe, ukarudi na kumtukuza na kumwangukia. Anapokuangukia mtu mmoja na kusema mtumishi, chukua hii kusudi huduma iende mbele, maana yake kuna mtu amesikia neno la Mungu, jina la Yesu linatukuzwa, watu wameingiwa na unyenyekevu. Lakini ubaya ulioko leo, watumishi wameinuka sasa, wameanza kuua zile imani za watu. Mabaya yanainuka madhabahuni, mabaya yanainuka kanisani, mabaya yanainuka kupitia watumishi. Sadaka zile zimegeuka kuwa majeraha kwa watu waliojitoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Lakini Mungu yupo, ana uwezo wa kuganga jeraha za mioyo ya watu. Mungu yupo, anaweza kuponya mioyo ya watu. Wakarudi tena wakamkusanyikia, maana amesema yeye mzee wa siku atashuka wakati ule na fimbo ya chuma, atashuka wakati ule na upanga, atashuka wakati ule, atakuja kupigana na ushindi utarudi kwake tu. Nikutie moyo mtumishi wa Mungu, nikutie moyo muumini mtakatifu wa Mungu, nikutie moyo mchaji wa kiroho uliyevunjwa moyo ndani ya makanisa, uliyevunjwa moyo na watumishi wa Mungu, uliyevunjwa moyo. Kumbuka ya kwamba sio wao walipenda, isipokuwa ufalme wa kuzimu ulijiinua ukaingia ndani yao, kama mfalme wa Babeli alipovaliwa na ufalme wa kuzimu, wakatamani apande mpaka juu ya mawingu, akaketi mahali palipoinuka kabisa. Maana yake walianza kujipa utukufu, wakasahau ya kwamba wameitwa na Mungu. Piga moyo wako konde, rudi nyuma, tafakari safari uliokuwa umeianzisha. Haukuianzisha kwa ajili yako mwenyewe. Karama yako isife, huduma yako isife, wito wako usife. Muulize Mungu upya, ni wapi niende palipo sahihi? Maana pale pa kwanza ulikoseshwa. Ni wapi sasa ukimbilie sasa, ya kwamba hapo ukalelewe upya, ukulie wokovu sawasawa na mapenzi ya Mungu, kuliko ukavuruga moyo wako, ukavuruga hisia zako, ukavuruga akili zako, ukavuruga dhamiri zako, ukamwacha shetani akakusambaratisha, mwisho wa siku ukaikosa mbingu. Piga magoti, mwambie Mungu, nimetambua wapo manabii wa uongo, wapo manabii wa ukweli. Tena Mungu anasema watatenda mambo makubwa sana. Sasa ni wapi ukaende ili ya kwamba ukalelewe hapo, umsubiri Kristo, ili ya kwamba uvumilie mpaka mwisho. Atakapokuja Kristo akupie hapo ile nyota ya asubuhi ambayo na yeye alipewa na Baba, kuliko kapoteza tumaini, kuliko kapoteza ramani. Rudi, maana ramani ya watakatifu ni maandiko matakatifu. Rudi upya kwa Mungu, utatambua ya kwamba hayo yote yalitabiriwa, ila tumepewa roho saba za Mungu zitusaidie. Hayo yote yalitabiriwa, ila tumepewa kunyenyekea na kushuka, kuita toba na rehema, ili Mungu afufue roho zetu upya, ili Mungu afufue mioyo yetu upya. Asanteni sana, na Mungu akupe nguvu ya kuweza kumshinda shetani usiku na mchana. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kutusaidia kushare linki kwa mataifa, ili ya kwamba wakapate kumjua Mungu kama wewe ulivyomjua. Lakini pia ikawe mchango wako mbele za Mungu kujenga ufalme hapa duniani kama kule mbinguni, kwa kutusaidia kusambaza video hizi. Asante na Mungu akutetee kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.